A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi awjada al-insana ba'da al-adam wa khalaqa lahu as-sam'a wal basara wal lisana wash-shamma wa ayyadahu bil aqli alladhi wajaba lahu al-madah wadh-dhamm. Amma ba'du, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, hakika hatuna budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kutufikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi mlioamini, mmefaridhishiwa juu yenu funga kama walivyofaridhishiwa kabla yenu, yaani katika umma, la'allakum tattakun. Lengo na madhumuni ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kuja kuwa wacha Mungu, la'allakum tattakun. Na imekuja katika tafsir Alwajiz, la'allakum tattakun ay tasiluna ila martabati taqwa bisiyamikum, ili mufikie ule uchamungu au martaba ya uchamungu kwa hizi funga zenu. Vile vile ruya ani rasuli sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, likulli shay'in bab, kila kitu kina mlango. Wa babu liibada as-sawm, na mlango wa ibada ni funga. Kwa hivyo insha Allahu biidhnillahi taala tutaangalia miongoni mwa faida ambazo tunakwenda kuzipata ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Awalan, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tunakwenda kupata kitu ambacho asaumu awalan yusafi dhihn. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tunakwenda kupata kwamba inasafisha ule ubongo wa mwanadamu, na ubongo huu unakuwa unatokana na yale yote machafu ambayo alikuwa ameingia huyu mwanadamu katika machafu haya, unakwenda kumsafisha ubongo wake, unakuwa safi na uko tayari kupokea zile ibadati mbalimbali ili afikie katika lengo linalotakiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile katika faida ya pili tunayoipata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, anna sauma yakunu sababan liishraqi nuri ala alqalb, kwamba funga inakuwa ni sababu ya kuchomoza nuru katika moyo wa muumini au moyo wa Muislamu. Na hii yukalu, inasemekana kwamba moyo wa mwanadamu ukishakupata nuru, basi mashaitani wanakuwa wako mbali, hawawezi kumkaribia mwanadamu huyo, kwa sababu sheitani na nuru ni vitu ambavyo haviwezi vikakaribiana. Na jambo la mwisho tunalolipata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tunapata kitu ambacho kinaitwa arraghabatu fiha. Tunakuwa tuna hamasa ya kufanya mambo au ya kufanya ibada zile ambazo zitakazoweza kutufikisha katika kulifikia lengo kuu la huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitawapigia mfano mdogo. Mathalan, tunasema kwamba kuna mtu ana shamba lake kubwa na hili shamba lina kila aina ya matunda, lakini mtu huyu akaliacha shamba hili kwa muda wa miezi mingi, halafu yake akaweka kwamba mwezi mmoja atakwenda kuvuna matunda haya. Siku ya mavuno mtu huyu akachukua polo kubwa, na hili polo likawa chini lina uwazi. Kwa hiyo akachukua polo hili akaelekea shambani kwake. Baada ya kufika kule shambani, baada ya kuona matunda, kila aina ya matunda, akaanza kuyakusanya yale matunda na kuyaingiza katika polo hili. Je, ndugu zangu Waislamu, katika polo hili, je, munadhania litaingia angalau tunda moja au litabakia angalau tunda moja katika polo hili? Vile vile ndugu yangu Muislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwa hujajiweka mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa ni sawasawa na mtu huyu ambaye ameenda shambani kukusanya matunda yake mengi, lakini akatoka pale mtupu. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao unakuja kumtengeneza au kumuweka Muislamu katika njia iliyonyoka, katika njia ya kufikia katika daraja ya utukufu, na daraja hii ni ya ucha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, nawahusia kuwa na subra na kujiweka mbali na yale makatazo yote na vishawishi vyote, ili tusije tukaharibu saumu zetu, na ukipita mwezi huu tuwe saumu zetu zimekubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihadha alqalil, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.